Marekebisho kutokana na ulevi na utumiaji wa dawa za kulevya kwa sasa watafanya mtihani wa taasisi ya mafunzo ya viwanda NITA kufuatia mradi wa vita dhidi ya pombe haramu ya mke wa naibu wa rais Dorcas Rigathi. Akizungumza wakati wa siku yao ya elimu katika taasisi ya mafunzo ya Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, mchungaji Dorcas alisema anajivunia kuona kuwa watu waliobadilika na ambao sasa wana nafasi ya pili maishani. Aidha, gavana wa Nyandarua Moses Badilisha ameahidi kuunga mkono mpango huo kwa kutoa nafasi za kazi kwa wale wanaohitimu kutoka kituo hicho.
A second chance is given by God, and you have taken it, and things are going to change for you. And I know that I know why you are out there frustrated is because there is a big destiny in you.
Those courses that you are doing are special. Let me tell you. Do you know how we are suffering for lack of plumbers in this country? I wish you knew. Do you know how we are suffering? Like now, the county government of Nyandarua, we only have about 5 mechanics ambao wanafanya kazi huko. In the future, when we get ready and we have enough money, we would like to employ more.
So, so much. We are so much humbled to be mahali tumefika. Imekuwa mkono, tumekuwa tukipitia challenges. We have been there in villages doing shamba work, and we are so proud that you gave us another chance tukuje tusome, fully sponsored na kila kitu tumeangaliwa, that we are here today. That is a great honor that you have proven unto us.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo sasa tunapunga unyunyu.